Nanielewa? Sasa hiyo ni kwenye shule na mwenge. Tuje kwenye mazao. Nyie watu wa Mwangeza, hili bonde hili ni kitunguu, sio? Na dengu, na mahindi na alizeti. Nyie ni wakulima hodari sana, au nakosea? Sasa hebu tutafakari sisi wakulima wa Mwangeza. Kama unalima, iwe kitunguu, iwe alizeti, iwe dengu, iwe mahindi, hicho unachokilima ni cha kwako pale tu unapohangaika nacho. Utafute mbegu, uandae shamba, ulime, upeleke trakta, upalilie, upande, upalilie. Kama wakija wadudu waharibifu uweke dawa. Yote ambayo mnayatumia kwenye nini? Kwenye kilimo. Mnahangaika wenyewe, hakuna anayewasaidia hata huyu, hata huyu. Hayo mazao ni ya kwenu wakati huo. Sasa umeshavuna, umeshavuna. Si mnavuna mahindi sasa hivi? Wanakaribia, wanajiandaa, wanajiandaa, wanajua msimu wa kitunguu, wanajua msimu wa mahindi, wanajua msimu wa dengu, wanajua msimu wa alizeti. Sasa hivi wanajiandaa, wanaanza kuweka maandalizi. Unajua ni nini? Mageti barabarani, mageti barabarani. Ukitoka hapa Mwangeza mpaka Singida mjini kuna mageti zaidi ya 20, na katika kila geti yakipita mahindi toa hela, ikipita alizeti toa hela, ikipita kitunguu toa hela, ikipita dengu toa hela. Chochote unacholima toa hela. Ukivuna, inapofikia karibu ya hela, hayo mazao mnayagawana. Wakati unahangaika kuyatafuta ni wewe peke yako. Ikifika kwenye pesa mnayagawana,
Wakati milima
iwe ni mahindi, iwe ni alizeti, iwe ni kitunguu, iwe ni dengu.
hata pombe tunatoza ushuru pombe,
Nanielewa?
hata pombe wanatoza ushuru, hata pombe.
Tunaelewana? Fikiria, unagawana na watu ambao hawajakusaidia chochote katika kutafuta, hawajakusaidia chochote. Hao ni wakulima. Tuje wafugaji, mnaofuga ng'ombe. Ng'ombe akiwa zizini, mchango, au sio? Hamtoe 7,000 kwa ng'ombe, 7,000 kwa kichwa, sawa sawa. Hapo hajaumwa. Akiumwa unaenda kumtafuta bwana mifugo, toa hela. Wakija chanjo wanachanja bure, toa hela, sawa sawa. Ikifika kwenda kumpeleka mnadani, una shida, unataka kupeleka watoto shule, kibali, hela. Yaani unapohangaika na huyu ng'ombe muda wote, mtendaji wa kijiji hataki hata kumjua. Unapotaka kwenda kupata hela, anakuambia yeye ndio anayetoa kibali. Alikusaidia kuchunga? Alikusaidia kuchunga? Sio wizi nini?
Ongea ukweli.
Sio wizi nini?
Wizi. Huo ni wizi.
Hajakusaidia chochote. Unapotaka kwenda kuuza, unamfuata nyumbani kwake au ofisini, hataki hata kumuona ng'ombe mwenyewe. Anambia leta hela. Unampa hela, ndio anakuuliza hey, wa rangi gani? Haendi kuhakikisha, hataki kujua umemwiba au wa kwako. Hiyo sio biashara yake, yeye ni hela. Hela unapeleka mnadani, Makanyagio. Sasa mimi nikauliza, sasa CCM siku hizi wanatoza mpaka makanyagio ya ng'ombe. Wanasema mheshimiwa, wewe uelewi. Makanyagio manake ni ushuru wa nini? Wa mnada. Yaani ng'ombe kikanyaga tu kosa. Ni hela mbele kwa mbele. Ameingia kule wanakoimbwa na dalali. Si mnafahamu? Nyie wafugaji mnafahamu. Bwana dalali anavyoimba, nauza. Akiimba bei yake utaipata yote. Utaipata yote. Na pale umekatwa hela. Kwa ng'ombe akiwa zizini hela. Mgonjwa hela. Anachanjwa hela. Unataka kwenda kumuuza hela. Amefika mnadani hela. Umemuuza hela. Umemchinja hela. Utauza nyama bure? Wanakuja. Wa kwanza anakuja bwana mganga tena, bwana mifugo. Hakagui chochote, anashikashika hivi, anagonga muhuri, hela. Hela. Wewe ng'ombe, hakuna bwana mganga hata siku moja umetoa hela atakwambia huyu ng'ombe sio, hayuko salama. Haijatokea. Anashikashika hivi. Wewe kama nyama ina wadudu utajuaje kwa kushikashika hivi? Anagonga muhuri. Unaliwa. Tunaelewana? Sasa utauza nyama bure? Hela. Ananunua nyama muuza mshikaki. Si wanachoma mshikaki mnadani? Atauza mshikaki hivi hivi? Hela. Kuna kina mama wanapika wali mnadani, au sio? Wali nyama ili wapita njia kama mimi tule. Watauza wali nyama hivi hivi? Hela. Yamebaki sasa mamifupa mifupa, mamiguu yale makongoro. Yanapikwa supu, au sio? Wewe utauza supu ya makongoro hivi hivi? Hela. Kimebaki kichwa. Na kichwa nacho huwa kinapikwa supu. Si mnajua? Utauza supu ya kichwa cha ng'ombe bure? Hela. Hela. Imebaki ngozi. Utaenda kuuza ngozi bure? Thubutu. Hela. Mnanielewa? Hii ni habari ya Mwangeza na hii ni habari ya Tanzania. Hii ni habari ya wakulima na wafugaji wa Tanzania. Mwalimu aliita nini? Mwalimu Nyerere, baba yao. Sawa? Mwalimu Nyerere aliita unyonyaji. Aliita unyonyaji. Wanatunyonya. Aliwaita mwalimu makupe. Tunasumbuliwa na makupe ya CCM. Mnanielewa? Sasa nyie wakulima na wafugaji mnafanywa hivi. Wafanyabiashara wameachwa salama. Mwenye kaduka hapa hajatembelewa na TRA. Ukishatembelewa na TRA wanachukua ya kwao. Wanakuja halmashauri wanachukua ya kwao. Una mgahawa wanachukua TRA, wanachukua na halmashauri. Una ka guest house wanapita wanachukua. Umeweka nyanya chini, kitunguu unauza wanachukua. Nasema uongo? Umeweka maandazi au chapati wanapita wanakusanya. Nasema uongo? Mbona mfanya biashara hakuna aliye salama hata kidogo, hata mmoja. Na mapolisi hawa hawako salama hata mmoja. Hawa akikuonyesha ile risiti ya mshahara wake yeyote hapo, wewe unafikiria wako salama? Hawako salama. Akikuonyesha risiti ya mshahara, nusu ya mshahara ni hela imekwenda kwa haya makupe haya. Mnanielewa? Alafu haya mapolisi anafanya kazi akishazeeka, wewe muone alivyo mkakamavu hivi sasa hivi, kwa sababu ana nguvu. Akisha staafu, ameshazeeka sasa, amefanya kazi serikalini miaka 30, Ya upolisi, hana nguvu, anataka kupumzika, anaenda kukumbana na ile kubwa yao sasa, inaitwa kikokotoo, anaenda kukokotolewa. Sasa iko hivi kwa wafanyakazi, nyie mnafikiri wako salama? Umefanya kazi miaka 30, umezeeka, huwatishi tena kwa sababu na hii uniform umeiacha. Ukienda kudai kiinua mgongo, sheria ya zamani ilikuwa inasema unalipwa kiinua mgongo cha miaka yote uliofanya kazi. Kama ni miaka 30 unalipwa kiinua mgongo cha miaka 30. Wamekuja hawa, huyu mama Abduli na masisiemu wenzake, wakaleta kikokotoo. Kama umefanya miaka 30 bwana afande, nikwambie watakupa miaka 10, miaka 20, wanasema hii tunakuwekea. Yaani hii serikali ikuwekee wewe hela umestaafu. Ikuwekee wewe hela umestaafu. Huna uniform ya kuwatisha tena. Hizo za miaka 10 wanakupa, za miaka 20 wanatia ndani, wanasema wanakuwekea. Za miaka 10 zikiisha, unafuata za miaka 20. Uniform hii. Wewe mzee unatafuta nini hapa? Wakati huo ni mchafu mchafu, huna hela. Sio mkakamavu hivi.
Kweli kabisa.
Huna hela. Wewe mzee mbona unazaga zaga hapa nini? Jamani, nimefuata kiinua mgongo changu. Kiinua mgongo gani wewe mzee? Unatembea na makaratasi mengine yamechakaa kwa sababu hata huyatunzi sawa sawa. Unaambiwa mhusika hayupo, njoo mwezi ujao. Ukirudi mwezi ujao unaambiwa njoo mwezi ujao. Na huku nauli huna mahali pa kulala, pressure inapanda, unakufa. Wachungaji wanakuja kukuombea, wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kumbe umetwaliwa na kikokotoo. Nani yuko salama? Niambieni, nani miongoni mwetu yuko salama mbele ya haya makupi? Nani yuko salama? Mapolisi hao hawako salama, mkulima hauko salama, mfugaji hayuko salama, mfanyabiashara hayuko salama, hakuna aliye salama. Tuko salama, letu ni hili, ama zao, ama zao, ama zetu, ama zao, ama zetu. Tusipowaweza watatumaliza, watatumaliza, kwa sababu nia yao ni mbaya kwetu. Wanakusanya hivyo, hawana msaada wowote kwa wananchi. Nenda hospitali unaumwa, wanakuambia uwe na ile ya bima, ile bima, au sio? Ukienda hospitali una bima, unaonyesha hivi, utamuona daktari. Ikifika kutibiwa anakuambia kanunue dawa pale.
Hapo umeongea
Unaambia jamani, mbona nina bima? Wanakuambia hiyo ni ya kumuona daktari tu, hiyo ni bima ndogo, hiyo ni ya kumuona daktari tu, kanunue dawa pale.
Kwenye lugha fulani.
Unanielewa? Hospitali zamani, na sio zamani sana, hospitali ilikuwa mahali tunaenda kutibiwa. Unaenda unapokelewa, unamweleza daktari shida yako, anakuandikia dawa, unaenda dirishani unapata dawa, zingine unazinywea pale na nyingine unapewa za kwenda nazo nyumbani. Haikuwa hivyo? Kama ni sindano unapigiwa sindano pale. Haikuwa hivyo? Leo hii hospitali zetu ni mahali pa kuelekeza, pa kumuona daktari ili atuelekeze tukanunue dawa wapi. Hawana msaada wowote, hawana msaada wowote kwenye elimu. Watoto wetu wanahangaika kwenye elimu kila mahali. Hawana msaada na watoto wetu wakifuzu mtihani, wakimaliza chuo hawapati.
Msaada kwenye maji, hawana msaada kwenye afya, hawana msaada popote. Kazi yao ni kutunyonya tu. Ama zao, ama zao, ama zetu. Mnanielewa? Ama zao, ama zetu. Na sisi wote linatuhusu hili. Sio askari, sio nesi, sio mganga, sio bwana mifugo, sio mkulima, sio mfugaji, sio mfanyabiashara, sio bodaboda. Wote linatuhusu hili. Tumalizane nao. Salama yetu ni tumalizane nao. Na tunamalizana nao kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi. Mimi nilikuwa mbunge wa Singida Mashariki, Ikungi kule, misimu miwili. Msimu wa pili haukumalizika kwa sababu ya mambo walionifanyia, na wakanifuta ubunge nikiwa hospitali nimelazwa, natibu majeraha ya silaha ya bunduki risasi 16. Ukienda kuhesabu matundu ya risasi kwenye gari yangu pale yako 32. 16 zilinipata. Wakati nahangaika kuokoa uhai, nikafutwa ubunge, na kwa hoja kwamba ni mtoro, hatujui aliko, hatujui aliko. Nimepigwa risasi bungeni, katikati ya vikao vya bunge, ila nimekuwa mtoro wa kufutwa ubunge. Sasa nilikuwa nazungumza ya jimboni kwangu. Sisi tulifuta michango. Tulifuta michango, tulifuta mageti ya ushuru wa mazao jimbo zima. Na nitawaambia tulifanyaje. Na nitawaomba mtafakari hiyo njia tuliyoitumia, muone kama na nyie mnaweza kuitumia. Tuliambizana hivi kwenye uchaguzi wa vijiji wa mwaka 2009. Tukaambizana hivi, tukipata wenye viti wa vijiji wa idadi yoyote ile, wakati huo wilaya yetu na vijiji ilikuwa jimbo moja vijiji 101. Tukaambizana yeyote atakayeshinda uwenyekiti wa kijiji, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuitisha mkutano mkuu wa kijiji na kutangaza uhuru kijijini. Uhuru wa namna gani? Kutangaza kwamba kuanzia siku anapochaguliwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuchangishwa chochote. Narudia, tuliwaambia wenye viti wetu, tangaza uhuru kijijini kwako, ni marufuku kuchangishwa watu wako. Na michango huwa inachangishwa na nani? Na wenye viti na vitongoji na migambo. Mwenyekiti ukisema mimi sitaki mchango, mgambo ataanzia wapi? Mgambo anategemea awe na mwenyekiti wa kijiji au kitongoji. Tulipata vijiji 11 tu kati ya 101. Tukatangaza uhuru wa vijiji hivyo 11. Wakakataa kunini? Wenye viti wao wakatangaza michango hakuna. Vijiji vingine 90 vilivyobaki walivyoona hawa 11 hawachangi, na wenyewe wakasema kama huko hawachangi na sisi hatuchangi. Wana gereza la kufunga wana vijiji 101 liko wapi? Liko wapi? Tuliifuta kwa kuwa na wenye viti wa vijiji. Tulipopata madiwani 2015 tumepata madiwani 10 kwenye kata 13 za jimboni kwangu. Madiwani 10 tuliwachakaza CCM vibaya. Tukasema jimboni kwetu marufuku.
Kuwa na geti ya ushuru wa mazao. Ukikuta geti tengeneza kuni. Huwa sio geti za chuma, huwa ni za magogo. Tengeneza kuni.